Mpira, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwenyekiti wa wachezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, makamu mwenyekiti Yanga Legends.
Tuzungumzie kwa ujumla shughuli nzima ambayo imefanyika hapa.
No, unajua wamefanya wanda kwa sababu unajua kukusanya watu zaidi ya 50 60 wakala chakula wakaondoka ni jambo jema sana. Kama alivyosema daktari pale ni kwamba Watanzania tumezoea amani, Watanzania tumezoea kuishi pamoja, na hii kwamba sio funga peke yake, ina maana kwamba ni jambo ambalo limeweka Watanzania katika mstari, kwa maana ya kuishi kwa amani, furaha na upendo. Hapa tumekaa mataifa tofauti tofauti na nchi nyingine ambayo unaweza kukuta hapa kakaa Mkwele peke yake, Mzaramo peke yake, lakini hapa huwezi kujua na kuna makabila zaidi ya 15.
Kampira na Mpira, hongera kwanza kwa nafasi ambayo umeipata hivi leo.
Ndio mimi.
Tuambie namna ambavyo kama wachezaji wa zamani mnajivunia kuwaona wachezaji wa sasa, kwa maana kuiona timu yenu jinsi inavyojengeka katika nyakati za hivi sasa.
Yaani nikwambie kitu kwamba hicho kwanza ni shukrani, tunashukuru. Mpira ambao tumecheza sisi na sasa hivi tofauti. Tulikuwa tunacheza mpira uwanja shamba la bibi, huwezi ukishangilia uruhusiwi kuanguka chini. Mbigili tupu. Miba zinakupata mpaka wapi sijui. Lakini sasa hivi wenzetu hali nzuri, nchi nzuri, rais mzuri, ukifunga goli una slide. Umeona bwana? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nasema kwamba soka la sasa hivi lina maendeleo na lina pesa. Sisi zamani huwezi kupata pesa kiasi hichi. Sisi zamani tulikuwa bahati. Tunacheza kwa moyo. Umeona bwana? Umepata sawa, umekosa sawa. Ukiona mvua kama hivi inanyesha unashukuru Mungu, unasema tena hatupati chochote kwa sababu mvua ikinyesha nani atakuja mpirani? Umeelewa bwana? Lakini wenzetu sasa hivi mvua imenyesha, ikunyesha, mshahara upo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa mimi nasema kwamba sasa hivi wenzetu wanajidai, wanacheza vizuri na naamini kabisa na hela zipo. Kwa hiyo wazidishe juhudi, wazidishe juhudi ili nchi yetu izidi kusonga katika soka, kwa sababu kwanza nchi yetu tayari imeshafanya maajabu. Nchi yetu imefanya maajabu. Maajabu iliyofanya ni kwamba fikiria, katika timu mbili zimeingia katika robo finali, kitu ambacho hamna nchi yote inaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tushukuru nchi yetu, tunatushukuru amani yetu na tushukuru uwekezaji wetu. Ningeomba tu wawekezaji waongeze nguvu iwe kama hivi. Na pia namshukuru sana rais wa nchi. Rais wa nchi unajua ametuheshimisha na mchezo. Kwa sababu goli likifungwa moja milioni 10. Kila goli likifungwa milioni 10. Sasa ile imehamasisha wachezaji. Mtoto mdogo leo anakuambia kwamba nitafunga goli ili Samia anipe hela. Umeona hicho kitu sasa fikiria hicho kitu. Na pia ningemshukuru mchezaji mmoja, lakini bahati haikuwa yake. Mchezaji mmoja wa Yanga, nani huyu? Aziz Ki. Fikiria yule mchezaji kwa morali aliyokuwa nayo, yeye ni mtu ametoka Mali kwa sijui wapi, lakini kwa morali aliyokuwa nayo alikuwa anasema kwamba Burkina Faso okay. Anasema kwamba jamani, katika sio wachezaji ataifunga yote goli moja nitampa milioni 1. Najua mimi hela Mama Samia atailipa, atairudisha. Fikiria hicho kitu. Mtu wa nje ameliona kwamba urais anawapenda vipi wana michezo yake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunamshukuru rais, lakini tunamshukuru vipi, lakini nawashukuru na Watanzania wote kwa mshikamano ambao tulionyesha katika hiyo. Kuna mambo yametokezea, sisi tunasema ni ya kimpira, lakini pia tunaamini kwamba hata waliofanya hata waliotenda Mwenyezi Mungu yupo.
Ulitarajia timu yenu ingeonyesha ushindani wa kiasi kile kwenye mchezo dhidi ya timu kama Mamelodi?
Sisi tulitegemea, kusema kweli, sikufichi mdogo wangu. Tulitegemea kabisa kwa Yanga jinsi ilivyokuwa inakwenda, tulitegemea hicho kitu. Pamoja kwamba tulikuwa na mapungufu, lakini tulitegemea vizuri sana kwa sababu mtu mpira unajua sio mchezo wa kujificha. Mpira unauona pale unavyocheza. Umeona kama unacheza vizuri nini, unaona kabisa kila kitu. Kwa hiyo na sisi kama wachezaji wa zamani tumeona performance ya timu yetu ilivyo kwamba iko vizuri. Umeelewa?
Bila shaka inawafurahisha sasa.
Na sio sisi tunafikiria hata wewe kama Mtanzania. Inatufurahisha Watanzania.
Sawa, nakushukuru sana Kampira.
Asante, asante.